Tunaendelea mbele. Kama ndo kwanza unajiunga nasi sasa hivi tupo katika Mtukati, lakini niseme asante sana Maznat Saluni kwa kuweza kutupendezesha sisi hapa dadas, na kiukweli natutendea haki sana kwenye nyuso zetu. Yaani tunapendeza, kila mtu anauliza jamani, je, mnafanyia wapi na makeup zenu? Na mimi nawaambia makeup tunafanyiwa Maznat pale saluni Mikocheni, wanafanya makeup kwa maharusi, au wewe kama una kishughuli chako unahitaji kupendeza, basi fika pale Maznat Saluni na utafanyiwa makeup nzuri tu. Lakini pia Maznat College bado wanaendelea kupokea wanafunzi kama wanahitaji kujifunza vitu mbalimbali kama vile ushonaji, utunzaji wa bustani, kuna kupika keki, jinsi ya kupika keki na kuipamba keki ikawa nzuri, keki tamu, keki yenye ladha zote. Basi mimi nikupe namba zao tu ili uwapigie kwa maelezo zaidi kama unahitaji kujiunga au kwenda kufanyiwa makeup pale. Namba zao ni 0712 000 666 au 0752 444470. Bila kusahau Maznat College pia inapatikana hapo hapo Mikocheni. Sasa karibu sana katika Mtukati ambapo leo Alhamis
Mbona mama anaongea kinyenyekevu? Ndio mwanamke mnyenyekevu.
sasa si ndio sasa wife material.
Tumeanza rehearsal.
Ambapo
Leo Alhamis mambo ya mahaba, mahaba ya dhati yamenishukia.
ndio kabla hujaendelea kuimba, kabla hujaendelea kuimba kwanza
Kuna nini tena?
Mwanamke mnyenyekevu anataka kunywa maji kule.
subiri kwanza.
Mwanamke mnyenyekevu, wife material.
Nataka ninywe maji sije nikapaliwa, maana hiyo nyimbo naipenda.
Sawa, mwanamke
Unajua
Haya, kunywa
mnyenyekevu.
unapokuwa na kunywa maji ya Kilimanjaro lazima utulie,
kwanza maji. Pasha koo hilo.
Hauwezi kuwa unaongea ongea.
ukae kwa utulivu, sio unapapalika papalika kama nyoka atakufa.
Hauwezi.
Yaani unakuwa unatulia namna hiyo, alafu bismillah.
Stand by jamani mwa.
Nyimbo la kwanza unalipiga, alafu unakuja la pili. Alafu ukija tatu
Mwanne jamani, mwanne jamani, mwanne.
Kilimanjaro. Kilimanjaro. Unakumbuka Kilimanjaro?
Ah, wapi? Huo wimbo mpaka siuelewaji.
alafu unamaliza ile, yaani umekoza koo.
Basi sawa.
Hapo ruksa kuongea sasa.
Hapo sawa. Basi tunaendelea na Mtukati ambapo kama nimekuambia leo Alhamis tunazungumzia masuala ya mahusiano na topic yetu ya leo inasema au utofauti kwenye mahusiano kati ya mtu mwenye pesa na ambaye hana pesa. Kuna utofauti gani hapa? Na humu ndani leo tunaye Daniel Marandu, yeye ni msaikolojia huyu, ataenda kutuchambulia chambulia tujue.
Tuko na Dani wetu.
Ehe, Dani wetu kipenzi chetu.
Dani karibu sana.
Asante sana Najma, asante sana Maya.
Kipindi cha wengi kwenye Dani.
Karibu rangi ya ndimu.
Karibu sana sana.
Nashukuru sana.
Mimi jamani natamani tuanze tu moja kwa moja. Mimi nilikuwa nasubiri sana kumuuliza Dani, sifa za mwanaume mwenye pesa na asiye na pesa kwenye mahusiano ni zipi?
Ni vipi?
Tuanze na yupi hapa?
Yaani tusipepese Najma, tuwe wa kweli kwenye hii topic kwa sababu ni sensitive na inagusa maisha ya watu.
Kabisa.
Yaani kiukweli kabisa, mwanaume mwenye pesa na asiye na pesa, mwenye pesa ana advantage kwenye relationship yoyote. Kwa sababu huwa tunasema kwamba ili mwanaume aenjoy mahusiano, afurahie hayo mahusiano yake, ni lazima awe na uwezo wa kuprovide, yani uwezo wa kumpa mpenzi wake kile anachokitaka kwa wakati huo, kuhudumia kwa wakati huo.
Kuhudumia.
Na heshima, ile sense of manhood anayokuwa nayo mwanaume kwenye mahusiano inakuja tu pale ambapo ana uwezo wa kusupply, kwamba mpenzi wake anaomba hela kusuka, akawa na uwezo wa kumpa hata kama ni 10,000, lakini akawa na uwezo wa kumpa.
Ndio.
Akitaka labda kitu fulani, vocha nini, auwe na uwezo wa kumpa, ndio anajisikia kwamba niko kwenye relationship na uwezo wa kuhandle. Sasa ikitokea mwanaume hana pesa, alafu mpenzi wake anahitaji vitu, akashindwa kusupply yale mahitaji, kuna kuwa na ugomvi ambao unatamani unaibuka kwamba source ilikuwa ni pesa, lakini kuna vitu vingine vinakuja ndani ya yani vingine inakuwa kama attachment kwenye pesa. Utashangaa watu wanagombana wanagombana wanagombana, lakini ukifuatilia ni kwamba huyu mwanaume ameshindwa kusupply. Na watu tunasema hivi, heshima au maana ya maisha kwa mwanaume inakuja kwenye vitu viwili, kazi anayofanya na pesa. Wakati heshima au maana ya maisha kwa mwanamke inakuja kwenye ubora wa mahusiano alionayo. Na ndio maana mwanamke akikorofishwa kwenye mahusiano anaharibu na kazi. Yani obviously na kazi anaenda lakini mwanaume akiharibu kazi au akawa ana fedha labda, anaharibu mahusiano.
Mambo yanaenda kaa hayaendi yani.
Kwa unaweza kuona huo
Okay.
Utofauti.
utofauti. Kwa mwanaume ambaye unakuta hana pesa na mke wake au mpenzi wake ana demand, unaweza ukatokea kaugomvi kwa sababu ndani yake anatafsiri kwamba nimeshindwa kumhudumia.
Anaweza sikwambie, lakini anasema ndani yake kwamba nimeshindwa kuhudumia.
Na yeye mwenyewe anajisikia vibaya.
Ya, anajisikia vibaya. Na vile unavyozidi kuongea anatafsiri kwamba huniheshimu kwa sababu sina nini?
Pesa.
Sina pesa.
Sasa Daniel, tukija kwa mtu ambaye huyu mwanaume yeye anao uwezo wa kusema nikuhudumie kwa kiasi, kwa kiwango kile ambacho yeye amejaliwa, lakini mwisho wa siku huyu mpenzi wake atakapohitaji ile huduma kutoka kwake, ajisikie raha kwamba hichi nimehudumiwa na mpenzi wangu, akapata majibu ambayo kwamba wewe una haki ya mimi kukuhudumia sasa hivi, una haki ya kudai huduma kwangu kwa sababu wewe si mke wangu.
Kwa hiyo na
Hii tunatafsiri vipi hapa baina ya mahusiano? Ni mahusiano ya hai na ya kudumu haya?
Okay, tunasema mnapokuwa kwenye mahusiano kabla ya ndoa, yaani mwanaume kuna vitu ambavyo anatakiwa kuhudumia, lakini kuna vitu ambavyo hatakiwi kwa sababu tu hamjaingia kwenye commitment. Kwa mfano, vitu vya kawaida, yale mahitaji yako muhimu ya msingi ni jukumu lake yeye. Yaani hapo hamna excuse. Lakini kuna vitu ambavyo vinazidi, yani vinazidi mipaka kwa wakati huo. Akikataa nafikiri ni sahihi kwa sababu bado hamjaingia kwenye commitment.
Vitu kama vipi Dani?
Ni vitu gani sasa ambavyo wanapaswa wewe kukupatia?
Okay. Kwa mfano, umeshawahi kusikia watu wanasema usisomeshe mchumba?
Ndio.
Umeshawahi kusikia, na wengi umeshaisikia wanalia, wamelizwa, wengine mpaka wamepoteza uhai kwa sababu tu ya issue kama.
Wengine mpaka wamejiua.
Kwa ukishaona kwamba uko kwenye relationship na una ndoto za kumuoa huyo mpenzi wako, nazungumzia kwa upande wa mwanaume, unatakiwa umsupport kwa vitu vile vya msingi, lakini masuala ya shule, kama unaamua kumsupport, msupport kama mtu mwingine, lakini usupport kwa sababu tunachosema pesa na mapenzi ni vitu ambavyo vinahusisha emotions, hisia, vyote kwa pamoja. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mapenzi tayari umehusisha hisia, unapoingiza na pesa kama investment tayari ni hisia umeziconnect mbili kwa wakati mmoja.
Kwenye kumpendezesha sasa.
Kwa hiyo ikitokea kumpendelesha ni jukumu, yani hilo sio ombi. Yani sawa sawa na mzazi anaelea mtoto anasema nakusomesha shule, ile sio favor, ile ni jukumu la kwako.
La kwake.
Kwa kumpa vile vitu sio kwamba eti ni favor, ni jukumu la kwako, lakini vinatakiwa viwe na mipaka, kwamba mimi kwenye haya mahusiano mipaka yangu ni hii hapa, nitakupa hiki na hiki, lakini kinafika point hii nafikiri bado, lakini tukishafikia ngazi fulani ya ndoa au nini naweza, kwa sababu sasa pale sio tena wawili, mnakuwa mwili mmoja. Kwa mimi huwa nashauri au huwa nasema kwamba ni vizuri kusapotiana, na ikitokea unamsapoti mpenzi wako kwenye shule na mambo mengine labda miradi, msapoti kama mpenzi wako, lakini moyo wako usiwatachi na ile msaada, kwa sababu ukimsapoti kama rafiki, kama mtu mwingine, hata kama mkija kuachana huko baadaye ni kama tu umemsaidia mtu ambaye umekutana naye au rafiki yako. Lakini ukisema namsapoti kama mpenzi wangu nije kumuoa, nitamsomesha na unaweka nadhiri lazima nimuoe. Siku anayokuambia mimi naye tuachane,
Unakufa.
Usi mwanne unamuona.
unakufa kwa sababu kwanza unakuwa umeumia, umepoteza mpenzi. Hiyo namba moja. Namba mbili, unakuwa umeumia, umepoteza pesa zako, ile investment ulioiweka pale. Kwa kama kusaidiana tunaruhusu na inashauriwa na ni vizuri, lakini kuwe na wewe mwenyewe unajua uwezo wako, lakini ujiwekee na mipaka.
Samahani, na swali ambalo linanikaba sana. Kuna story moja actually ni experience ya mtu kabisa.
Nikague.
Yaani najua kuna experience mtu amepitia. Alikuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwenye, hapa nataka tuzungumzie sasa tofauti zao. Mwanaume mwenye pesa kabisa, lakini yule mwanaume alikuwa anaona kuhudumia, kuhakikisha anamtake dinner, anamnunulia vitu vizuri, ana provide, ndo mapenzi yale, lakini hana muda wa kutext, kupiga simu, muda mwingine hapokei simu, yuko busy. Lakini yule dada akajikuta ameingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hana pesa, lakini kwa kidogo anachokipata hicho hicho anamhudumia, lakini yule mwanaume ana make effort kuweka muda wake, muda atakaoupata ataweka kwa ajili ya mpenzi wake, ata make time for their relationship, ata make time wakutane, wa chat, waongee, lakini akaanza kuona kuna tofauti. Sasa kuna namna, kuna hichi kitu kinasemekana huko kwa wanadamu wenzetu kwamba ni duniani, yani ni kweli kwamba mwanaume mwenye pesa yani
Duniani.
Ajali.
anaona pesa ndo mapenzi, yani ajali, alafu mwanaume asiye na pesa ndo mwenye mapenzi ya kweli.
Najma, iko hivi, kwa bahati mbaya Mungu hakupi kila kitu. Alafu bahati mbaya nyingine ni kwamba wanaume huwa wanataka kitu kimoja tu kwa wanawake tofauti, alafu wanawake wanataka vitu vingi kwa mwanaume mmoja. Atataka hela kwa mwanaume huyo huyo, atataka care mwanaume huyo, atataka attention kwa mwanaume huyo, atataka kila kitu, atataka kwa package ya mwanaume huyu mmoja.
Attention mmoja.
Sasa shida inayokuja ni kwamba mimi kwa mfano sasa hivi sina pesa, mfano, au mwanaume A ana pesa, yuko na mpenzi wake, anakuwa na muda naye, wako wote, na mara nyingi utakuta huyo mwanamke anahitaji nini? Muda. Sasa wakati mimi na struggle kupata pesa ili niweze kukidhi mahitaji yake, kumbuka natengeneza channel za Pesa, labda na biashara moja mbili tatu na kazi. Wakati ile mifereji ya pesa imekolea, obviously muda utakuwa mdogo. Kwa utajikuta natoa muda mwingi kwenye kutafuta nini? Pesa. Attention yake itahama tena, itakuwa sio pesa, si zipo, haitahitaji nini? Muda. Siku hizi kutoka uanze kupata hela, una muda na mimi. Amesahau kwamba mimi wakati analalamika sina hela, nilikuwa natafuta mifereji ya nini?
Wewe kila siku uko busy.
Ya pesa. Nimeipata, natakiwa niitunze, ichanue ili tupate nini? Pesa. Yeye tena hataki pesa, anataka muda na mimi. Kwa hiyo changamoto inakuja hapo kwamba kipindi ambacho huna pesa una muda, kipindi ambacho una pesa huna muda. Na mahitaji ya wanawake ndio hivyo tena, yanabadilika kulingana na nini? Na wakati.
Na tutakapoama
Kipindi hakuna pesa, kipindi hamna pesa, anataka pesa. Muda unao. Unaamua kukomaa kutafuta pesa, unapata pesa, unakosa muda. Hataki tena pesa, anataka muda.
muda.
Sasa
Anajua mwenyewe.
Okay, kitu cha kufanya.
Mai, Daniel, samahani, utakuja kumalizia kitu cha kufanya hapo, lakini pia nakuachia swali, tukirejea hapa utakuja kujibu baada ya mapumziko mafupi, kwamba ulisema hapa unapotaka kumsaidia mpenzi wako hakikisha unamsaidia kama mtu tu umekutana naye katika maisha yako, kama rafiki.
Okay.
Usiseme mpenzi wangu baadaye waje kunioa au nije kumuoa, ikatokea hamjaoana ukawa frustrated, tunasema ehe.
Frustrated. Dada, frustrated.
Tunamsaidiaje huyo mtu ambaye tayari sasa ndo kashavurugikiwa tayari baada ya alichokitegemea hakijakuwa?
Kwa hiyo hapa atatujibu mawili hapa, atakuja kumalizia kwa nini.
Sawa, tunaendelea mbele mtazamaji, kama ndo kwanza basi wafungula runinga yako, tupo Mtukati na tunazungumzia masuala mazima ya mahusiano leo, Relationship Thursday. Tunauliza hapo tofauti wa kuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwenye pesa na asiye na pesa. Tuko na Daniel Marando ambaye yeye ni msaikolojia. Wakati tunaondoka hapa tulimwachia swali tukimuuliza ya kwamba yule mtu ambaye alitegemea namsomesha mwanafunzi au kuna vitu aliekeza, pengine sio elimu, ila baadhi ya vitu aliekeza kwa mpenzi wake, aidha awe mwanamke ndio aliekeza au mwanaume aliekeza, akitegemea kwamba huyu naekeza kwa sababu ni mchumba wangu, mpenzi wangu, tutakuja kuwa mke na mume hapo baadaye, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Tunamsaidiaje huyo mtu? Kwa sababu atakuwa tayari ndo kashavurugukiwa kiakili.
Cha kwanza lazima afahamu amepata hasara. Hili ni jambo la kwanza. Kama vile mtu anachukua mkopo anaanzisha biashara inakufa. Kwa akishajua kwamba hii ni hasara kama hasara nyingine, akubali kwamba nilikuwa na mpenzi wangu, nikainvest muda, nikainvest mali na pesa, lakini mambo hayakuwa vile nilivyokuwa natamani. Then baada ya kukubali, kwa sababu watu wengi tunapambana sana kwenye kukubali hali kwamba kweli imetokea, nimepoteza pesa na mpenzi. Ukishakubali, move on. Mimi naambiaga watu kuachana sio kitu kibaya, kwa sababu huwezi jua kwa nini unaachana naye. Ingekuwa Mungu anatufungulia macho yetu kwamba miaka 3 mbele maisha yako yangekuwa hivi, alafu ungeona hayo maisha yako na huyo mpenzi wako, ungeshukuru hata kwa nini kitu kile kimetokea.
Kabisa. True. Kabisa.
Kwa hiyo kuna muda tunalaumu, tunalalamika, lakini kumbe tunakwepeshwa vitu ambavyo labda yamkini baadaye vingetuumiza. Inakufaa nini umng'ang'anie mtu kwa sababu tu unampenda eti alafu uje kuana naye akakuumiza akakutesa? Kwa nini usikubaliane na hali halisi ukasamee ukamove on? Mimi ninachokiamini, kumpenda mtu na mkatokea mkaachana sio kwamba ndo mwisho wa safari wa wewe kuelekea kwenye ndoto yako ya maisha labda ya ndoa. Anaweza akatokea mtu mwingine akakupenda kwa 100% na ukajuta kwa nini ulipoteza ule muda na yule mtu wa zamani. Kwa cha kwanza kubali kwamba ni hasara, lakini move on. Maisha lazima yaendelee.
Lazima yaendelee maisha mengine.
Lazima yaendelee.
Basi sawa, amna maswali ya ziada ndugu zangu, tuondoke.
Nilikuwa na swali kwa faida yangu na wengine pia ambao wanatutazama sasa hivi. Sasa ni yapi mahusiano ambayo ni mazuri kati ya huyo ambaye mwenye pesa na ambaye asiyekuwa na pesa?
Swali zuri sana umeuliza, na huu ni mtego mkubwa sana kwa wadada wanapotaka kuolewa. Target ya kwanza anatafuta mwanaume mwenye pesa. Mimi nasemaga hivi, tafuta mwanaume ambaye ana vision. Pesa huwa zinafuataga vision. Na ukienda kwa mtu ambaye unataka kuolewa naye kwa sababu ya kigezo cha pesa, na huyu mtu unaenda kuolewa naye ana kila kitu, yani imebaki wewe tu kama mke akamiliki, atakapokutreat atakuwa anakutreat kama vile anavyolitreat gari, sababu alikuwa anamisi gari likaja na wewe umekuja kama kitu ambacho alikuwa amekimisi. Kwa hiyo cha kwanza, usiende kwa mtu kwa sababu ya kigezo cha pesa. Huo ni mtego mbaya sana. Nenda na mtu ambaye hata kama hali yake ni haieleweki sasa hivi, lakini unaona kuna sehemu mtaenda, ile vision, maono yake. Pesa zinafuataga maono. Lakini kitu kingine, by any means, wanaume lazima tutafute pesa kwa ajili ya Kuhandle haya majukumu mbalimbali ya mke na familia.
That is manhood.
Yeah, yani lazima tutafute pesa. Sasa tunaposema pesa sio kiwango kikubwa, yani uwe na uwezo wa kuhudumia familia yako kwa ile level ya familia yako ulionayo. Hapo ndio heshima ya mwanaume inapotokea.